Baada tu ya demonstration ama maandamano ambayo pia yamekuwa yakifanyika kule Tanzania yameweza kuweka baadhi tu ya Wakenya mahali pabaya zaidi. Kumbuke tu ni demonstration ambazo pia ziliweza kuwahusisha Watanzania, lakini jeshi la polisi la kule Tanzania liliweza kusema tu ya kwamba liliweza kufanya investigation na wakaweza kupata kwamba watu wengi ambao pia walikuwa wanaandamana kule sio Watanzania, bali tu ni watu ambao pia ni watu kutoka nje ya nchi wameweza kuja na kujifanya wanafanya kazi kule ili kuweza kuharibu amani. Nimesemekana tuko na baadhi ya Wakenya waliweza kukamatwa kule katika mikoa fulani kule Tanzania. Ukumbuke tu mikoa kule mikoa ni kama county tunaita hapa nchini Kenya kama counties, kule wanaita mikoa. Basi kuna baadhi tu ya watu waliweza kukamatwa kule, jeshi la polisi la Tanzania ikisema tu ya kwamba ni baadhi ya Wakenya ambao pia kuna baadhi ya Wakenya waliweza kukamatwa ili kuhakikisha tu ya kwamba wanaandamana kule Tanzania, na ni issue ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu tu watu wengi tu zaidi wameanza kuona ni kana kwamba tu serikali ya Tanzania imeanza kuanza kucheza mchezo wa play games ama blame games, kujaribu kuweza kuingisha Wakenya katika maandamano ya kwao, kitu ambacho pia Wakenya pale katika mtandao wa Twitter wameendelea tu kuweza kumvamia Samia Suluhu Hassan wakisema tu ya kwamba hata kama anasema ukweli ama uongo, basi hata kama wangeweza kupatia opportunity wangeenda kusaidia Watanzania ili kuhakikisha kwamba wameweza kumtoa rais wa kwao, akisema tu ya kwamba mama polisi, taarifa ya polisi kule Tanzania imeweza kusema tu ya kwamba huenda tu akahukumiwa treason. Treason ni kama kawaida tunajua hapa nchini Kenya ni kinyongo, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa reactions zao pale katika mitandao za kijamii, wakisema tu ya kwamba huenda labda Samia Suluhu anatumia tu njia kama ile ili kuweza kutishia watu wasiweze kujitokeza kabisa. Issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu tayari Rais wa Kenya William Ruto alisha congratulate Samia Suluhu baada tu ya kunyamaza, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria labda Ruto alikuwa anaogopa watu wengi tu zaidi wataweza kumwingililia wakimwambia tu ya kwamba hata ya ngoja 2027, lakini tu baada tu ya hapo jana kuweza kuapishwa, Rais William Ruto aliweza kumcongratulate Samia Suluhu Hassan akiwaambia tu Wakenya kwamba waweze kukaa mbali zaidi na vita ambazo pia zinaendelea kule Tanzania ama maandamano ya Tanzania, waendelee tu kuweza kukaa mbali nao kabisa, kwa sababu kumekuwa tunatuma nyingi sana pale katika social media. Kuna baadhi ya Wakenya walikuwa wanaandamana kule Tanzania kuhakikisha tu ya kwamba Rais Samia Suluhu apigiwe kura kabisa, na ni issue ambayo pia inafanyiwa investigation. Atakuwa anaendelea kufollow katika Udaku 254 na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tuendelee kupata story ambazo
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
With the what's it called, Blue Band and.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.